Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini tutakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Kuna video moja inasambaa sana mtandaoni, inaonekana referee anamaliza pambano, halafu bondia anakataa, anampiga ngumi moja ya chembe kidevu referee, na referee anasema hunijui na mimi nakurudishia kama ambavyo umechokoza. Lakini pia akawa anaonekana referee kuwa bora zaidi ya bondia. Bondia alizidiwa baada ya kumchokoza referee. Watu wakauliza huyo ni nani na ilikuwaje na pambano lilikuwaje? Sasa nataka nikupe story kamili, mambo yalikuwaje. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe. Mimi ni Alpha Mbunji. Yes. Sasa mwamuzi Saidi Mkonde ndio ambaye anaonekana kwenye hiyo video anapigana na bondia Abdul Said Lukauli baada ya kutokea sintofahamu baina yao hawa watu wawili wakiwa ulingoni. Mkonde alimaliza pambano kutokana na kile ambacho kilitokea ulingoni, kitendo ambacho kilisababisha Abdul kuona kama ameonewa, baadaye akapata jazba na kumtupia ngumi mbili tatu mwamuzi. Sasa mwamuzi akaona nisiwe kinyonge, naye akawa ameweza kurudisha mapigo kweli kweli. Hii ilikuwa wapi na nini kilitokea? Ni kwamba bondia Abduli yeye alipata bahati ya kucheza siku ya Valentine, nazungumzia Februari 14 mwaka 2025 kule Bagamoyo katika ukumbi wa Tasuba, na hapa Abduli alipata bahati ya kucheza dhidi ya bondia Omar Harfan. Refari ndio alikuwa Saidi Mkonde. Sasa baada ya kucheza faulo, Saidi Mkonde akawa kama amejaribu kuwapa maelekezo mapya. Bondia Abduli akapata hasira, akaona kama refari anamchelewesha ile kumstopisha na kumpa maelekezo mara kwa mara, akaanza kumkoromea na kujaribu kuongea lugha chafu. Sasa baada ya kujaribu kuongea lugha chafu, refari akasema hasa mimi namaliza pambano, tuone mambo yatakuwaje. Ndipo ambapo Abduli akawa amepata hasira na kuweza kujaribu kumchokoza refari kwa kumtupia ngumi. Bwana refa akasema mimi sio mnyonge kama ambavyo unafikiria, akamtupia mbili tatu pale tap tap, watu wakaja kaamulia pale, ndivyo ambavyo game ikawa imemalizika. Sasa refari kwa nini aliweza kupata ujasiri wa kutupia ngumi mbili tatu? Nikukumbushe tu kwamba huyu mwamuzi alishawahi kuwa bondia ngumi za kulipwa nchini Tanzania kabla hajaingia kwenye fani ya uamuzi. Yes, nakumbuka Mkonde akiwa bondia alishawahi kupigana mapambano 7, licha ya rekodi kuonekana kama alipigwa yote, lakini ni bondia ambaye yuko vizuri ukiangalia kwenye hii video akifanya vizuri kabisa. Yes, pambano lake la kwanza mwamuzi huyu wakati anacheza mchezo wa masumbwi ilikuwa lile la tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2005. Alipata bahati ya kupigana na bondia Jan Vavra, bondia kutoka Jamhuri ya Czech. Hilo lilikuwa pambano lake la kwanza kabisa tangu aanze mchezo wa masumbwi. Kwa hiyo pambano lake la kwanza alicheza nje ya ardhi ya Tanzania, lakini pambano lake la mwisho alicheza mwaka 2014 ambapo alistaafu ngumi, pambano ambalo alicheza na Amol Zungu. Pambano hili alipigwa KO kwenye raundi ya kwanza, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 4 pale Dar es Salaam. Naam, huyu mwamuzi miaka ya nyuma kwenye kariera yake ya boxing alishawahi kucheza nchini Uganda mwaka 2007, lakini pia ni bondia ambaye alishawahi kucheza na Saidi Mberwa mara mbili mwaka 2013. Pambano lake la kwanza alicheza mwaka mwezi wa 5 na pambano lake la pili alicheza mwezi wa 7 dhidi ya Saidi Mberwa. Kwa hiyo kwenye rekodi yake ya mapambano 7, matano alicheza ndani ya ardhi ya Tanzania na mawili alicheza nje ya ardhi ya Tanzania. Ni muamuzi ambaye alishawahi kuwa bondia. Sasa ni waasi tu mabondia ambao mnapata bahati ya kucheza na kusimamiwa na hawa marefari, msidhani kama wanyonge, wao pia walishakuwa mabondia na sasa wamekuwa marefari kwenye upande huo. Msione kama mnachezeshwa na watu ambao hawajui kitu, mnaweza mkawaonea mkatumia lugha mbaya na vitu vingine. Kilichokuja kutokea hapa ni kwamba Abduli alitumia lugha mbaya baada ya kusahihishwa na refari. Baada ya kusahihishwa akawa ametoa lugha chafu, refari akaona sasa amalize tu pambano kutokana na kile ambacho amekisikia kutoka kwa huyu bondia, na akawa anamaliza pambano. Baada ya kuonesha anamaliza pambano, ndipo sasa akawa amejiinua tena huyu bondia kumpiga ngumi refari, ndipo ambapo refari akasema nisiwe mnyonge na kumkandamiza migumi kama ile. Tazama hiyo video utaniambia hapo nani mwenye kosa, lakini pia tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba subscribe. Nani mwenye kosa kwenye hii video? Tuambiane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.